Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, uhali gani? Mimi ni ripota wako wa nguvu John Hassan wa SNADAREAL TV, nikiwa hapa Singida Travelers Complex. Yaliyotufikia ni kutoka mkoani Geita, ambapo mtoto aliyefariki miaka 10 iliyopita patikana akiwa hai mkoani Geita. Hizi ni ripoti zinazobamba mitandaoni na ripota wako wa nguvu John Hassan wa SNADAREAL TV, na kusiende kufuatilia SNADAREAL TV kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za matukio mbalimbali yanayojiri kila pande duniani kote. Wakazi wa kijiji cha Nyalubanga, kata ya Lwezela, wilayani na mkoani Geita wamekumbwa na taharuki baada ya mtoto anayedaiwa kufariki dunia miaka 10 iliyopita aliyefahamika kwa jina la Mashaka Kasim kupatikana akiwa hai. Mtoto huyu alifariki ghafla akiwa na umri wa mwaka 1 na miezi 4 kwa kupatwa na homa kali mwaka 2015. Alizikwa katika eneo lililopo karibu na nyumba yao, na juzi Julai 10, 2025 kupatikana nje ya nyumba yao majira ya jioni akiwa hai. Wazazi wa mtoto huyu wamethibitisha kwamba mtoto huyu ni kweli alifariki na kuzikwa katika eneo la nyumba yao, na hapa baba mzazi anathibitisha.
Nafikiri tukio hili, nafikiri mtoto huyu alizaliwa kama mwaka 2014, na baada ya hapo akapata tena mauti kwenye 2015 mwezi kama wa 11 hivi. Basi namna ya hapo nafikiri tulikuwa naye hapa salama mtoto, na baada ya miezi yote hiyo na mwaka mzima huo tukawa naye salama akiwa anatembea. Basi aliamka mke wangu kwenda kwenye kilio cha shangazi yake. Baada ya kufika huko, mtoto huyu aliamkiwa huko ugonjwa, na baada ya kufika huko alilala kama siku moja. Hiyo siku ya kufika tu ugonjwa umeanza kama saa 10, kwenye saa 4 mtoto akawa ametoka duniani. Nafikiri aliondoka huko mke wangu akaja na maiti naye, wakati alikuwa amekwenda kwenye kilio. Basi Mungu tukampa Mungu, yote ni ya Mungu. Ikafika basi tukazika kama kawaida. Basi tumemaliza miaka kama miaka 10 hivi, ninajua hilo. Miaka 10 hii nimeshashuhudia, tuseme jana nikawa nipo mimi hapa na mke wangu alikuwepo, lakini yeye kidogo alikuwa ameenda senta, na baada ya kutoka huko senta akaja mpaka nyumbani hapa. Mimi nilikuwa ninalala humo ndani. Baada ya hapo alitoka humo ndani akaja mwenye jiko ili achemshe maji ya tupombe twa kidugugu. Na baada ya kuchemsha hayo maji, kuna jamaa humo anayefanya kazi, amekuja kufanya kazi huku. Baada ya kuja hapo akaenda sasa chooni yeye. Moja kwa moja alienda mpaka chooni na mtoto huyu akamfuata. Alipofika chooni akamuona mtoto naye amefika chooni. Basi yeye akafikiria kwamba labda na huyu ana shida ya kujisaidia. Huyu akawa amejisaidia. Alipomaliza kujisaidia akatokamo, akakaambia basi na wewe ingia sasa ujisaidie. Kakawa kanamuonyesha sasa ishara ambayo haionekani, hata kuzungumza hakazungumzi, kanafanya tu kanatikisa mtwe kichwa. Basi akawa tu ameshindwa kukaelewa, akatokako chooni. Akaja amefika hapa kwenye mti huu, kakampata tena, kanakimbia haka katoto. Baada ya kumpata kakawa kamesimama hapa hapa. Huyu naye akaenda sasa kwa huyu mke wangu, yupo hapo hapo nje anachemsha yale maji, na kumwambia mama, nimeona huku katoto lakini hakatambuliki, sikaelewi, ninakaona tu kamenikimbilia, lakini nikikauliza hakazungumzi, yani kanazungumza kitu ambacho hakieleweki. Sasa naye akauliza yuko wapi huyu hapa?
Basi kwa bahati, tuseme sijui kwa bahati mbaya, tulikuwa tupo tumbwa mbwa hapa, tukaanza kupiga kelele, kumbe kapo hapa hapa. Basi ilibidi wakafate watoto hawa wa hapa, wakakafata hapo, wakakaita, na kalikuja mpaka kwa yeye mke wangu. Na baada ya hapo kalipofika kakawa kamesimama sasa, kamesimama, akakaletea kiti kakakaa, mimi nimo ndani sasa. Baada ya hapo akaanza sasa kukaangalia, akakaangalia, mwisho wake akamuita yule baba, baba, hebu nipe hapa tochi. Akaleta tochi, na baada ya tochi kakaja kakamulikwa sasa, akawa amekajua kabisa kwamba huyu ndio mwenyewe mtoto wangu. Nikasikia tu mimi sasa napiga kelele sasa ya kulia, hata sijui sasa kinaendelea nini, si macho sina. Ikabidi sasa nitoke, nikaja nikamuuliza, wewe ni nini kinakuliza hapa? Wewe mtoto wetu amerudi, unamtambua kabisa? Ni kweli? Una uhakika? Ni kweli kabisa. Wewe kweli kweli. Basi hebu tumuite huyu mkubwa wake tuone. Basi ikabidi wamemuita. Walipomuita wakaja tena wakawasogeza sasa, wako karibu, wakawa wako wote karibu. Na huyu wa tochi akamulika, akamuuliza, unaonaje baba hapa? Kwa kweli mama ni mtoto wenu kweli huyu. Hiyo sasa si tayari akaanza na kulia. Na kweli mimi maelezo niliyoyapata kulingana na kuwa sioni, nikayapata ya kusema kwamba mtoto ni wa hapa, ameshamjua mama yake. Basi nikakaa na hilo hilo.
Huyu mtoto
Mtoto wenu alikuwa anaumwa nini kipindi alipoteza maisha?
Wakati yani yeye alikuwa na hali yani tuseme kuchemka chemka tu, ila kilichoanzia kabisa zamani mwanzo wake alikuwa anamalizaga tu damu, lakini hilo janga lilipona, na wakati wa kwenda kupata huko mauti haikutokea tena kwamba amemaliza damu.
Na mazishi mlifanyia wapi?
Hapa hapa lipo mpaka sasa.
Na kaburi lake lipo?
Mlizika mwaka gani?
Tulizika mwaka kama 2015.
2015. Siku ya jana ndio ameonekana.
Nyinyi kama wazazi mnaitafsiri vipi hiki ambacho mmekiona kwa siku ya leo, kuona kwamba mtoto wenu amerudi tena kwa mara nyingine?
Kwa kweli hapo, kwa kuwa mimi sina macho, siwezi nikazungumza zaidi, kwa sababu mimi ninawategemea wao wanaoona, na ushahidi zaidi ninatoa kwao. Naona sasa wana uhakika na ndugu zangu wote wanaokuja wanamhakiki, si alikuwa mtu wa kutembea. Sasa kila mtu anakuja anamhakiki ndio mwenyewe kweli.
Mtoto majina yake yote kamili anaitwa nani?
Mtoto jina lake alikuwa anaitwa Mashaka au Meshaka.
Mashaka au Mesha?
Mesha
Ina maana
Mashaka nani?
Kinani,
Mashaka Kasim.
Kasim. Alifariki akiwa na miaka mingapi?
Alifariki akiwa na mwaka mmoja na miezi 4.
mlifanikiwa labda kupata cheti cha kifo?
Hapana. Sijui kwa kuwa si alitokaga zamani. Halafu na bahati mbaya ndio alikuwa kumbe ni wa mwisho. Mke wangu hajazaa tena tangu kwa huyo.
Majirani na ndugu wa karibu wa mtoto huyu wamethibitisha kwamba ni kweli tukio hili lilitokea la mtoto kufariki na kuzikwa miaka 10 iliyopita, na hapa wanasema.
Mimi hili tukio kwanza napenda kuzungumza ule ukweli. Aka katoto nilikaona mimi ni fundi viatu. Nilikalikuta huko sentani kakiwa na makovu makovu, ngeo na kuumia kwenye mguu. Sasa siku moja kakaja, ya pili kakaja, ya tatu kakanikuta na mimi kazi yangu ambapo wanafanyia kazi ya kushona viatu. Nikaletewa chakula kutoka nyumbani na watoto wangu. Kalipokuja nikakasaidia, nilipoanza kula kakaja kakakaa hapo. Baadaye nikakambia kaa hapa nikupe nini chakula. Sielewi kinachofanya nini, kinachoendelea. Akasema hao watoto labda wenye mazingira labda magumu ndio waishafukuzwa na baba zao. Sikujua wala lile wala hili. Nikawa nimekasaidia, kalipotoka hapo kakaenda kwa wauza miwa na penyewe kaenda kakasaidiwa mua kakala.
Kalipotoka kwenye mua tena nilikuwa nimebakiza viazi, nikakaitia kiazi, nikaja tena nikakapa. Kakapotea na kupotea. Nimekaa, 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 sikaoni, sikaoni mpaka wale jana ndio kwanza nimesikia mimi leo asubuhi kwamba kuna katoto kamepatikana, eti kamefariki kakiwa na miaka 10 kamefariki, ila leo ndio kamepatikana kwa nani? Kwa mzee Kasimu Butamu. Ndipo kuja huku kuja ukaona nikasema, cha katoto ndio niliko kasaidia chakula haka, kumbe kulikuwa kumwe kamefariki miaka 10, leo ndio kamepatikana. Nilipokuja tu asubuhi leo nimekuja ukafikia ni hilo tu, sina zaidi jingine.
Nyie kama wananzengo na wanamtaa au wanakijiji mmepokeaje tukio hilo?
Ili tukio tumelipokea kwa majonzi, ila sasa majonzi sana hayapo, maana mtu kakuwa amepatikana kidogo tunashukuru na Mungu amejalia, maana wale wenzetu wale wataalamu nafikiri Mungu amewashinda nguvu, ikabidi wamrudishe kwa mzazi wake. Yani yule mtoto ambaye anayesoma darasa la 7 kalipokuja kuletwa kweli asubuhi kuja kulinganishwa na sisi mimi na wananzengo kweli tulishuhudia ni kenyewe jina ambayo kalikuwa kanaitwa, kalipoitwa kakaitika.
Mtoto anaonekana kama vile ni bubu. Hii inaashiria vipi?
Ndio inaisiria, maana kule uwaga wanawapeleka, sijui waga wanawapeleka wapi, wanakwenda kuwa sio kuwageuza nini, sio kaulimi hapa waga nakatwa hapo, waga sielewi
Kumbe haya mambo yapo mzee.
hayo. Yapo hata tunapoyaona wengi waga wanasema ni hivyo, ila sio kushuhudia. Hiyo ndio nimeshuhudia leo, maana hata huko aliko nikuja wapi nyumbani kwenu, huko hata hasemi kwa kuchambua maneno hamna.
Kwa hiyo hili tukio mnalihusisha na imani za kishirikina.
Yani
Kwa upande mwingine zile imani za
Yaani kwa upande mwingine hili tukio inaonekana kama
ili zile imani kabisa ukilipeleka hivi.
jadi,
Sasa kweli kama mtu atakufa miaka 10 leo apatikane, si ushirikina huu? Labda alikoenda huko, labda ameenda kwa amewashinda, amekuwa mkorofi, maana ametoka ametupata sisi akiwa na ngeo, labda alikuwa akigongwa huko, hatuwezi kuelewa.
kwa hiyo ni imani za jadi zimeingia eh?
Zenyewe lazima ziingie fikira zetu, sababu sisi wenye fikira fupi tunaweza kusema huu ni uchawi tu.
Kama wazee wa kijiji mna tamko gani kutokana na matukio kama haya ambayo yanatokea, watoto wanapotea, mwisho wa siku wanapatikana?
Na hili ndio na hili mwandishi wa habari ili kulijibu kwamba tuna mara hili limetutokea ni mara ya kwanza, si mara nyingi. Mara labda lingekuwa limetutokea siku nyingi, limetutokea hata mara mbili mara tatu, tungekuwa tumepata uamuzi, lakini siwezi kulitolea uamuzi hili maana ni la kwanza.
Mimi kwenye saa 6 ya usiku nipigiwa simu kwamba njoo huku kwa Kasim Butamu, kuna mtoto amepatikana aliyefariki mwaka 2019. Yule mama wakati akiwa mimba na mimi nilikuwa mimba, ila mimi nitangulia kuzaa, nilizaa kwenye mwezi wa 4 tarehe 16. Sasa yeye sijui alizaa mwezi gani. Huyo mama alikuwa ni huyo mtoto alikuwa anaugua mara kwa mara, amaliza damu. Baada ya hapo alienda kwenye kilio cha shangazi yake. Kwenda kufika huko alitokea tu kwa na mauti. Ndio taarifa nilizonazo hizo.
Nyie
Wewe mtoto yule ulikuwa unamfahamu akiwa mchanga, maana alivyojifunga ulikuwa unamfahamu.
Nilikuwa namfahamu.
Na ulivyomuona huyu wa sasa kweli wanaendana.
Anaendana. Wapo kama
wanakijiji mmelipokeaje tukio hilo?
sisi wana hii tumeona tumehudhuria tu kuja kufuzu nani? Hilo tukio lilipotokea. Tulikuja kuangalia mtoto, tulikuwa tunamfananisha na baba yake na watoto wa familia hii. Nusu kama anafanana nao kabisa tunavyomuona sisi.
Kipindi mtoto huyu anafariki dunia, baba yake tayari alikuwa ana changamoto ya macho au ilikuwaje?
Hiyo changamoto ya macho anayo siku nyingi, miaka mingi. Huwaga haoni. Sasa hapo hatuwezi tukaelewa kwamba imekuwa kwaje mpaka huyu mtoto akatokea. Unaona? Kwa maana hiyo hata kile kipindi yule mtoto alifariki, mchungaji alikuja hapa akaja akaombea ile nani lake ile na ule msiba wake, tuliongea, tulikesha hapa na mchungaji Magazi. Sasa tulikuwa na imani tu ya kwamba huyo mtoto amefariki. Sasa hili nimekuwa ni jambo geni kuliona.
Sambamba na hayo, Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa afisa mtendaji wa kijiji cha Nyalubanga, Bahati Fungameza, amesema kwa kuwa mtoto huyo alifariki akiwa mdogo sana, sampuli za damu zimechukuliwa kwa ajili ya kufanya vipimo ili kuthibitisha kama ni kweli ni mtoto wa familia hiyo ya Mzee Kasim.
Mimi naitwa Bahati Fungameza Sombayaza, mtendaji wa kijiji cha Nyalubanga. Hali ya tukio hii nafikiri kwenye saa 9 usiku nilipigwa simu na mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwamba maeneo ya kitongoji cha Nyalubanga kwa ndugu Kasimu kuna tukio. Kuna mtoto alifariki kama muda wa miaka 10 imepita. Sasa saa 3 jana usiku alitokea pale nyumbani. Basi aliponiambia mwenyekiti, baadaye asubuhi saa 12 nimeamkia kwenye familia hiyo. Nikakuta kweli huyo kijana yupo, lakini nikajaribu kumchukua maelezo mama yake. Akasema kwamba huyu mtoto namfahamu. Unamfahamu kwa kigezo kipi? Kwa alama au vipi? Kwa sura anafanana na watoto wake. Tatizo lilitokeaje huyu mtoto kufariki? Akasema kwamba mama yake alitoka siku moja huu mwaka 2015 alienda kwenye msiba sehemu za Makusambiro kule. Sawa, alipofika kule baada ya kumaliza mazishi ya ndugu yake, mtoto akawa amepata joto ya nini? Ya homa. Hiyo joto, hiyo joto, hiyo joto, mtoto hadi inaenda inabadilika, inaenda inabadilika. Lakini kwenye saa 3 za usiku mtoto akafanyaje? Akafariki. Ndio wakaleta maiti wapi? Huku nyumbani. Basi mimi nikapata taarifa hizo na nikashuhudia mama alivyosema kwamba huyu mtoto namfahamu kulingana na sura ya watoto wake wanafanana. Basi mimi nikachukua maelezo hayo. Nafikiri bado hatujachukua hatua yoyote, bado tunasubiri utaratibu wa serikali, maana yule mtoto amechukuliwa kwenda serikalini kwenda kuchukua sampuli ya damu ya mama yake. Kwa mpaka tupate majibu kutoka serikalini kwamba huyu kweli ni mtoto wake huyu mama. Ili sasa itaonekana serikali, tutasubiri majibu ya serikali kwamba wanasemaje, kwamba kweli mtoto huyu ni wa familia hiyo. Ndio sasa serikali itajua namna ya kufanyaje, ya kuangalia utaratibu wa kufuka kaburi ili kuangalia kilichomo mule wapi, mule ndani.
Na kusiende kufuatilia SNADAREAL TV kwa ajili ya kupata updates mbalimbali ikiwemo habari zinazobamba katika mitandao ya kijamii. Lakini usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare katika YouTube channel yetu ya SNADAREAL TV. Lakini tunapatikana Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la SNADAREAL TV. Mimi ni John Hassan, ripota wako wa nguvu wa SNADAREAL TV, tukiwa powered by Tecno Tanzania pamoja na Sangawe Glass and Aluminium wanaopatikana mkoani Singida mkabala na jengo la CCM. Pia bila kuwasahau Royal Village Hotel wanaotoa huduma zao katika mkoa wa Dodoma, Singida, Dar es Salaam na Morogoro. Huduma zao ni nzuri sana za malazi na makazi. Fika ili uweze kuhudumiwa. Asante.